Vilio na simanzi vilivyotokana na taharuki katika mtaa wa Iyela, kata ya Iyela iliyopo jijini Mbeya baada ya kifo cha kijana mmoja aliyetambulika kwa majina ya Allen Mapunda mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mfanyabiashara wa machungwa eneo la Kabwe jijini Mbeya. Kifo cha kijana huyo kimeibua sintofahamu baina ya wananchi na jeshi la polisi, huku wananchi wakielekeza tuhuma zao kwa jeshi la polisi kutumia nguvu kubwa katika kusaka watu wanaotuhumiwa kwa vitendo vya uhalifu.
Aba abuka pala akinda pala mwena kanwa bwalwa akalwalo na bandu balinkubaga pala kale bangi bikopi kuti mwabasikari abo nongwa lilili balinkukola umwana balinkukoma mpaka umwana ukumpimba kisili tukamanya nasi afwile lelo. Kangi bikwisa apa pakilo nkutukomela imbilipili.
Na kuingia ndani na kupiga
Bingile nyumba nokubakoma abo bope balimo abatugele muno ngati jifwile nguku.
Kwa mujibu wa maelezo ya wakazi wa maeneo hayo ni kwamba chanzo cha tukio hilo kimetokana na msako wa askari polisi katika doria yao ya kawaida, ambapo kijana huyo ni mmoja wa watu waliokamatwa na askari polisi wakituhumiwa kwa uhalifu. Hata hivyo, imeelezwa kuwa kijana huyo alifariki dunia katika mazingira yaliyoibua utata. Ndipo kundi la watu wanaoelezwa kuwa ni vijana na wakazi wa maeneo hayo walipoibuka na kufanya uharibifu katika ofisi za serikali mtaani hapo. Mama mdogo na mama mlezi wa marehemu wanazungumziaje tukio la kifo cha kijana wao?
Mimi naitwa Justina Ambungeni Kilasa, mama yake mdogo na marehemu. Marehemu alikuwa anafanya kazi ya kuuza machungwa. Sasa siku hiyo, siku ya Ijumaa alikuwa ameenda, kuna sehemu lile duara la Kichina lile wanaita sijui li nini sijui libeti sijui, ndo akawa ameenda hapo, nasikia yeye akawa amewaona maskari. Alipowaona maskari akawaambia wenzake, jamani, maskari hao wanakuja. Wenzake wakakimbia. Sasa naona sijui alikopo hana hili wala lile, wakamkamata wakasema, kwa nini umewambia wale wa kwenye pulu wakimbie? Ikawa ndio shida hiyo hiyo, wakabeba mtoto kuenda naye polisi huko, akapiga wakapiga mpaka jana wanampeleka hospitali akanafariki. Jana ndo amefariki Jumapili. Ndio.
Okay, labda huyo kijana aliwahi kuripoti.
Mtoto hajawahi gombana na mtu, na hiyo ndio sababu ya vijana kuandamana, kwa sababu hajawahi kuwa mgomvi. Yani hanaga mambo ya ajabu ajabu. Yeye yake alikuwa akitoka kwenye biashara zake anashinda kwenye geto lake na kanisani basi. Yani hajawahi kuwa na tukio lolote lile baya toka udogo wake. Na hicho ndio kitu ambacho kiliwafanya vijana waandamane jana. Wakasema imekuwaje dogo huyu anauawa wakati dogo huyu alikuwa hana tukio hata moja. Yani hata siku moja hajawahi. Yani humkuti kwenye ugomvi. Sana sana yeye ni kanisani, labda jioni akirudi anaenda labda kujiburudisha huko kwa wenzie. Lakini hajawahi kuwa, yani kwanza hata mkono hajawahi hata siku moja.
Mimi alikuwa na miaka 20, alikuwa anafanya shughuli zake SIDO. Alikuwa anauza machungwa, anaenda anauza machungwa, anarudi. Mimi hata sikufanya kosa, nilipigwa. Lakini alikuwa anaongea kwa tabu. Tukawa tumempeleka mkoani, wakafika wakaanza kumshughulikia. Wakasema tumpige x-ray, tumpige na ultrasound tumwangalie, mbona kwa hii hali inaonekana itakuwa ana shida. Akasema sawa, tukashughulikia mambo ya x-ray na ultrasound. Wakampiga wakasema tumpime na damu. Wakampa huduma ya kwanza kama kawaida, walianza wakati tunaendelea na x-ray, wakati tayari wakamtundikia na drip, wakamchoma na sindano. Baadaye alikuwa jinsi muda unavyoenda ndo anashindwa yani huwezi ukamuuliza akakujibu, ni anakuangalia tu. Ikabidi wachukue tena na akasema kanunue dawa nyingine, nikawa nimeenda akamtundikia tena drip nyingine. Aliweza kuongea naye ni babake. Maana si nilikuwa namuuliza saa ingine amekaa kimya. Akasema jikaze ongee tu na babake. Babake hayupo, amesafiri, alikuwa kwenye simu, nikampa. Nikawa nimemwekea sikioni, maanake alikuwa hawezi chochote hata ukimshika, yani analalamika. Utakapomshika, anamshika amchome sindano analia popote pale. Akawa ndo anamwambia nini kinauma? Akasema kichwa. Ulipigwa? Akasema nilipigwa. Ulipigwa, ulifanya kosa gani? Akasema hakuna kosa.
Nini maoni ya watu wengine juu ya tukio hili?
Kweli nikianza na yule kijana, kitendo cha kuuawa Kama kweli ni polisi waliohusika wao wakamkamata wakaanza kumpiga kama baadhi ya wananchi wanavyodai mitaani, kwamba polisi ndio wamehusika kuua, mimi siwezi kujua na siwezi kuzungumzia lolote kutoa uthibitisho kwamba ni polisi ndio walioua, mimi sielewi. Lakini kile kitendo tu cha kufa yule kijana ni kosa, ni tatizo. Hata kama polisi wangehusika kumpiga yule kijana, bado zilikuwepo njia zingine. Walitakiwa wao wakae na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wao. Mwenyekiti, sisi kijana mwenzetu amekamatwa, amepigwa, ameondolewa akiwa mzima, lakini tunasikia sasa hivi amekufa. Bado walikuwa na nafasi ya kwenda kwa mkuu wa mkoa, walikuwa na nafasi ya kwenda kwa mkuu wa wilaya, walikuwa na nafasi ya kwenda pia kwenda hata kwa RPC ili askari hao waweze kuwajibika. Lakini maamuzi wanayochukua sasa hivi ya kuja kuharibu ofisi, tunasikia tetesi, sina uhakika kwamba kuna vijana wamekamatwa. Haya, sasa hivi dhamana, dhamana nani watatolea wapi? Watakakotolea ni wapi? Tunaumia ni sisi wazee ambao tumezaa watoto wa kiume, tumezaa watoto wa kike. Kwa hiyo hili swala kwa ujumla, mwandishi wa habari, ninasema ni swala la masikitiko tena la kuonea. Niombe lai kwa wananchi, msipende kuchochea mambo msiyoyajua. Huwezi kujua Mwaituka pengine hapendwi na watu wote. Hivyo mtu mwingine anapokuja kuzungumza hilo swala, wewe unaunga mkono. Haya, mimi nimepigwa nondo, nimekufa. Haya, hatia nani ataibeba? Utabeba hatia usioijua. Zungumza kitu unachokuwa na uhakika nacho.
Haya ni maelezo ya baadhi ya viongozi wa serikali ya mtaa baada ya kuibuka kwa vurugu zinazoelezwa kufanywa na vijana waliofanya uharibifu baada ya kutokea kwa tukio hilo.
Jana usiku nililetewa taarifa au message na afisa mtendaji wa kata kwamba kwenye ofisi huko kuna mambo yanatendeka huko na inavunjwa nini ofisi, ulikuwa ni usiku. Lakini kanieleza kwamba bahati nzuri wamevunja vunja, maaskari wakawa wamefika kwenye eneo husika. Ndio akanieleza kwamba pamoja na hilo wamekwenda kwa mwenyekiti wa mtaa wa Iyela 1 kwa Kazimoto, kwamba nasikia nako wamefanya nini, wamevunja.
Majira ya jioni nikitoka matembezini, majira kama ya saa 1:30 usiku, walikuja vijana wangu wawili. Kijana mmoja anaitwa Paulo ambaye ni mjumbe wa serikali ya mtaa na mwenyekiti wa vijana kwenye mtaa wangu ambaye anaitwa Doto. Walikuja kunipa taarifa juu ya kijana mmoja aliyefariki. Walipofika nyumbani mwangu wakaniambia, mwenyekiti, una habari kwamba kuna kijana mmoja amefariki? Nikawajibu sijui lolote, tena nimetoka kule maendeleo wala sijapata hizo habari. Ndipo wakaanza kunipa taarifa kwamba juzi inasemekana ilikuwepo doria ya maaskari, walikamata vijana wengi, mmoja wapo ni huyu kijana ambaye amefariki. Nikawauliza walikuja lini? Wakasema majuzi tu. Nikasema mbona mimi sina habari kwamba maaskari walikuja kwenye mtaa wangu?
Bahati mbaya sana, ofisa mtendaji kata Iyela anadai kuwa hana lolote analoweza kulizungumzia juu ya tukio hilo.
Yaani kama unavyosema mwandishi, saizi siwezi kuzungumza lolote.
Sawa, hii hali si ya kawaida kwa jinsi ambavyo tumeona shughuli za kiserikali au nyumba zozote za serikali. Uharibifu huu, yani kwa kifupi tuzungumze hilo.
Kwa kifupi mimi niseme tu kwamba yaani sijui nisemaje. Yaani nashindwa cha kusema kwa sababu yaani niseme kwa sababu usiku kucha sijalala. Yaani ndio nashindwa cha kusema kwa sababu nimeongea mengi sana toka usiku, lakini saizi nashindwa cha kusema.
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoani Mbeya Mohamed Mpinga alipotakiwa kutoa ufafanuzi juu ya tukio hilo, amesema kuwa bado anakusanya taarifa hizo na kuwa ataitisha mkutano na waandishi wa habari kesho ili kutoa ufafanuzi. Taarifa hii ya mwandishi wetu Ezekiel Kamanga kutoka eneo la tukio imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.